Kennedy, wamesema tusianze kusherehekea kwa sababu bado mwana hajazaliwa. Upande wa kwako hali iko vipi?
Naam, asante sana Lofty na Frida. Upande ambapo nipo kwa sasa hivi ni kuwa Azimio One Kenya inaweka kituo cha wanahabari katika eneo hili la KICC. Hapa ndipo wananuia watakuwa wanatoa habari zozote ambazo zinanuia ama zinatagusana na uchaguzi huu ambao unaendelea, na nikikuonyesha tu ni kuwa katika ukumbi huu ambao tuko kwa sasa hivi kuna wanahabari wengi sana, na sio kutoka hapa nchini tu, kuna wale ambao wametoka pia ughaibuni ambao wanafuatilia uchaguzi huu kwa ukaribu sana. Alafu kuna viti hivi ambavyo vimewekwa hapa mbele yako. Viti hivi vyote vitawahusisha wanahabari ama wahusika wowote wa uchaguzi ambao watakuwa wakifika. Televisheni ile ambayo iko pale mbele ambayo imeandikwa hashtagi inawezekana, wananuia watakuwa wakionyesha pia matokeo yao kutoka eneo hilo, na pia hapo kando yake unaona kuna ramani ya Kenya, na katika ramani ile watakuwa wakituonyesha ni yepi ambayo yanajiri ama ni maeneo yepi ambayo wao wenyewe wameweza kujizolea ubunge. Wanahabari wanaendelea kufika katika eneo hili, lakini hiki ni chumba tu kimoja cha vile ambavyo viko katika eneo hili. Kuna vyumba kadha wa kadha ambavyo kuna pia tunanuia katika chumba hiki ambacho kiko katika eneo hili watakuwa waheshimiwa, na waheshimiwa wale ambao watakuwa wamealikwa na wataweza kuwa wamewekewa viti vizuri vizuri, watakuwa pia wanapatiwa vyakula vitamu vitamu, ili wakisubiri kuona ni matokeo yapi ambayo yanajiri na ni yapi ambayo yatakuwa yanajitokeza. Kwa hivyo eneo hili ambalo limetengewa wanahabari katika ukumbi huu wa KICC, wananuia waone, je, ni vipi ambavyo wataweza kutoa taarifa. Kama vile mwenzangu Leila Mohamed amesema ni kuwa taarifa zinaendelea kuja na tayari zile fomu 34 ba ama 34 ba zimeanza kutolewa, ishara tosha kuwa huenda shughuli hii nzima ikaanza kivyake. Hapa ndipo wageni waaliko watakuwa. Kuna hicho chumba kingine ambacho tumekuonyesha ambacho kitakuwa na wanahabari, kisha kuna ile nyingine ambayo wanaita VVIP ambayo watakuwa wanaweka viongozi wakuu, labda pia kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga atakapofika, iwapo atafika katika ukumbi huu. Lakini tayari tumeona maafisa wakuu wa muungano huu wa Azimio One Kenya ambao wanahusika na mahusiano na wanahabari wakifika katika eneo hili. Nataka tu mpiga picha wangu Paul Basweti tufike naye, sijui kama watatukubali kuingia katika chumba hicho kingine ambacho tayari naona kuna maafisa wakali ambao wa miraba minne ambao wameshafika hapo, na tunataka tuonyeshe kuna upande huu mwingine ambao kuna chumba kingine ambacho kimewekwa, na hiki ndicho wanasema cha VVIP, ambapo kuna wale wahusika wakuu, kuna meza ya mikutano ambayo tayari imeshawekwa, na hii ni mmojawapo ya meza hizo ambazo kutakuwa na mikutano ambayo itakuwa inaendelea, na kuna meza nyingine pale ambayo iko na viti tofauti, Lofty na Frida, na kuwa na utofauti wa viti hivyo inaonyesha labda hapa ndipo vigogo watakuwa wakikaa wakiendelea na mikutano yao kadha wa kadha, kisha wakishajadiliana katika eneo hili basi wanaingia katika chumba hiki kingine ambacho tumetoka ili wataarifu wa Kenya kuhusu yale ambayo yanajiri. Kulistahili kuwe na mkutano ama kulikuwa watoe taarifa kwa wanahabari, lakini kile ambacho tunaambiwa kwa sasa hivi ni huenda mkutano huo ama taarifa hiyo isitolewe kwa sasa hivi, lakini wanaendelea kuipika. Walitaka tu wanahabari waone chumba hiki ama eneo hili ambalo wameliseti, ili watakuwa wakitoa taarifa zao zote kutoka eneo hili. Hapa hawahesabu kura wala hawana maejenti wao ambao wanatoa kura hapa. Hapa itakuwa ni eneo ambalo watakuwa wanatoa taarifa peke yake, wanahesabu kura katika maeneo mengine. Na ili tu nijibu swali lako Frida Mwaka, ni kuwa hawajajua. Baadhi yao tunaona wamejawa na tabasamu, wanasisitiza kiti hiki cha urais wamekichukua, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kusema, kwani IEBC bado haijatangaza. Kwao wanasema matokeo yao yanaonyesha kuwa wako kifua mbele. Ukienda kwa wale wengine wa Kenya Kwanza, huenda pia wakakuambia vivyo hivyo kuwa wako kifua mbele, lakini IEBC ndiyo itakayotoa taarifa ya mwisho kuhusu uchaguzi huu. Kwa hivyo kwa sasa hivi masuala ni kama hayo ambayo tumekuonyesha. Kuna wanahabari ambao wamefika.
wa kigeni na wa hapa nchini, wote wakitarajia kusikia taarifa ni zipi ambazo zitatolewa katika eneo hili, na watakuwa hapa kwa kipindi cha siku mzima, labda pia kesho na siku zile ambazo IEBC itachukua kutangaza mshindi wa uchaguzi huu. Kumbuka ni uchaguzi ambao umeangaliwa sana na una mihemko kutoka si hapa nchini tu bali pia ulimwengu mzima. Wanasema Kenya ikipata homa ama Kenya ikisneeze, basi mataifa mengine ya hapa Afrika Mashariki yanapata homa. Kwa hivyo uchaguzi huu wa Kenya una umuhimu mkubwa sana kwa mataifa mengine, na basi IEBC itahakikisha shughuli yoyote ambayo inafanya kutoa taarifa ya ushindi basi itakuwa ni taarifa ambayo imepitiwa mara kadhaa. Kwa hivyo tunakita kambi katika eneo hili, iwe usiku iwe mchana, tutakuwa tunakuletea taarifa kama vile ambavyo zinachipuka.